E bwana, katika wale miongoni ambao walikuwa wanashindania umista, au sio, tunazungumzia utanashati hapa. Huyu bwana huyu kafanya kama vile hey, kama mlivyojua, au sio wazee wangu, tuko naye hapa brother, tumeona na kama ilivyokuwa hapa hivi, tunapiga na story hapa. Ni aje mzee wangu?
Salama vipi?
Bwana, nini siri ambayo umefanya mpaka wote ukao, yani kama umewapiga chini hivi afu ndio ukawa the winner?
Kusema kweli kikubwa ambacho naweza kutanguliza kwanza kabisa ni Mungu wangu ambaye amenifanya nifike mahali hapa, kwa sababu kwa kweli haikuwa rahisi kiasi hii kwa kufikia kwamba naweza nikashinda, lakini ni Mungu wangu Yesu ambaye amenisaidia leo kufika hapa.
Kabla tujaendelea, nikukumbusha kitu kimoja. Kuna siku tulifanya interview katika training, ukaniambia kwamba kuna mtu wako mmoja unamhofia sana, alikuwa anaitwa Kamodo, au sio? Ndo yule ambaye eh?
Yeah, ndo yeye, ndo yeye.
Kwa hiyo kwamba katika hofu zake mwisho wa siku kwamba umebuka ndo mshindi, au sio? Pressure ilikuwaje pale?
Kusema kweli nilihisi kama mapigo moyo yatakutoka vile, yani pressure ilikuwa kubwa sana. Yani kikubwa sikutarajia kabisa kama itakuwa ni mimi, make nilitaka kusema kwamba nikiwa watatu sawa, nikiwa pili sawa, kwa sababu malengo yatakuwa yametimia, lakini ndio hivyo.
Naona vibe ilikuwa kubwa sana mwisho wa siku mpaka tukashindwa kujizuia mzee, au sio bwana? On stage pale tukaamua kulala na suti yetu hivi. Bwana, hii mambo imekaaje mzee wangu?
Kwa kweli niseme ukweli ni kwamba niliahidi kwa moyo wangu mmoja na kwa Mungu kwamba nikishinda nitakushukuru Mungu wangu kwa mbele ya watu wote, sikujali wala nini. Kwa hiyo niseme ni Mungu tena. Kwa hiyo yani sina cha kujivunia sana, pamoja na chuo cha uhasibu media pamoja na kunisupport. Unakumbuka tangia day one umekuja kunifanyia interview pale ndani, na kwa upande mwingine chuo changu kimekuja kunisupport kwa sababu ya media and pia kunisponsor, kunipa barua za kuomba sponsor, maana sikuwa na pesa mfukoni, ila nashukuru sana chuo kwa sababu imenifikisha hapa pia, na nasema sana kwamba uhasibu ni chuo ambacho kidogo kinakupa uwanda wa kufanya kile cha zaidi ya elimu ya kusoma na kuandika. Kipaji chako kinakusaidia zaidi maisha yako tofauti na kusoma na kusaidia. Yani kwa kweli uhasibu ni chuo kikuu kizuri sana. Yeah.
Hivi tuzungumzie katika target zako, au sio? Tunaishia baba katika umista au kuna mipango mingine ambayo tuna mabomu ambayo tunazindua mzee wangu?
Kwa kweli nadhani baada ya hii mtajua kinachoendelea, lakini kwa sasa hiki ndio kitu kikubwa kwangu kwanza. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana chief.
Bwana, alikuwa ni Mr IAA mtanashati wetu, au sio? 2024, au sio wazee wangu? Ametisha sana, amepoa mzee, ameamua kuwakalisha wenzake wote afu kuwa the winner. Hongera sana mzee wangu. There we go.